Mapema asubuhi waliosafiri kuhudhuria mkutano wa maombi wa washukiwa wa Ocampo wakawasili katika bustani ya Uhuru. Hata hivyo, iliwabidi kusubiri kwa saa 5 kabla ya naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto kuwasili na hatimaye mkutano wenyewe kung'oa nanga. Na walipochukua jukwaa, tofauti na wafuasi wao, walionekana kila mmoja kushambulia waziri mkuu Raila Odinga kwa matamshi yao. Hawa walionekana kususia semi zozote ambazo zingeashiria au kuibua uhasama. Hii kando na ilivyokuwa kabla ya safari yao kuelekea Hague.
Tuko hapa siku ya leo sisi tukiwaomba mkubali tuwe pamoja, tujenge taifa letu pamoja, tushirikiane pamoja, tulete amani katika taifa letu la Kenya. Mtakubali hivyo? Mtakubali?
Hakuna siku tena katika taifa letu Mkenya atapoteza maisha yake ama mali ya Mkenya kuharibiwa kwa sababu ya mashindano ya kisiasa. And we are saying it from deep down our hearts.
Pengine wakitilia maanani onyo la jaji wa mahakama ya ICC dhidi ya matamshi yoyote ya kueneza chuki.
Tutazunguka kila sehemu ya Kenya hii tukieneza jambo moja, jambo la amani, jambo la umoja, jambo la kurudishiana, na Wakenya wasameheane, and we can move forward and we will make progress because we will get solutions for ourselves.
We must roll up our sleeves, tighten up our belts, pull up our socks, and change this country so that we can have a peaceful, prosperous Kenya that we can all be proud to live in.
Wawili hao walikuwa wameandamana na makamu wa rais Kalonzo Musyoka, mbunge wa Mvita Najib Balala pamoja na mbunge wa Saboti Eugene Wamalwa. Hii ikionekana kama sura ya chombo cha kisiasa ambacho atatumia katika uchaguzi wa mwaka 2012 kutoa uongozi wa taifa.
Na wale ambao they have a history of conflict in leadership wajue kwamba nchi hii inaweza kuongozwa na yule yule, na sio lazima watu ambao wanafunza vijana wetu kutupa mawe.
And I know that we did it once in 2002. We created a rainbow nation. We are capable of doing it once again.
Halafu tutakuja kwa umoja wetu kuongozwa na makamu wa rais kusema umoja wetu ndio tutatengeza ile chama chetu cha kuchukua serikali ya mwaka 2012.
Lakini endapo mahakama ya ICC itawapata na kesi ya kujibu kuambatana na katiba mpya, watalazimika kujiuzulu kutoka nyadhifa zozote wanazoshikilia za umma. Hii kando na kutowakubali kujihusisha katika uchaguzi wowote. Maswali mengi yakiibuka kuhusu iwapo muungano huu utadumu. Esther Kahumbi, KTN Leo.